Sana kwa nafasi hiyo ulionipa. Mambo mawili tu, kwanza naunga mkono hoja ambayo ipo mezani na miradi yote ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameieleza ni miradi muhimu katika mpango wetu wa maendeleo wa mwaka ambao tunautekeleza, na nyingi zinakwenda kwenye kushughulikia miradi ya maendeleo ya wananchi na huduma za jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ambalo umeniagiza nilifanye ni nitumie nafasi kutoa taarifa muhimu kuhusu yale ambayo yamejitokeza jana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu uendelezaji wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo, yani Bagamoyo Special Economic Zone. Na niseme tu mambo sita yafuatayo. Jambo la kwanza, serikali ipo katika hatua mbalimbali za kutekeleza programu ya ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo. Na hili ni moja ya miradi 17 ya kielelezo iliyopo katika mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021-2022, 2025-2026. Jambo la pili ni kwamba pamoja na mambo mengine, programu ya ujenzi wa eneo la hili maalum la kiuchumi la Bagamoyo inahusisha ujenzi wa miradi mingi, lakini moja ni ujenzi wa bandari, kongani za viwanda, kongani za tehama, ukanda huru wa biashara na kituo cha reli. Kwa hiyo sio mradi mmoja, ndio maana tunaita program. Ndani ya program kuna miradi kadhaa pamoja na hiyo ambayo nimeitaja. Jambo la tatu, utekelezaji wa programu hii utafanywa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali kupitia mpango wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, yani Public Private Partnership ama PPP. Jambo la nne, wakati wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wameonyesha nia ya kuwekeza katika ujenzi wa miradi mbalimbali katika programu hiyo. Kwa kweli wadau wengi, wawekezaji wengi kutoka nchi mbalimbali wameonyesha nia ya kushirikiana na serikali katika kutekeleza programu hii na miradi mbalimbali ambayo ipo katika programu hiyo. Na kwa kweli wadau hawa wapo katika hatua mbalimbali za mazungumzo na taasisi husika. Kwa kama ni reli wanazungumza na reli, kama ni port wanazungumza na mamlaka ya bandari, kama ni viwanda wanazungumza na sisi Wizara ya Uwekezaji pamoja na Wizara ya Viwanda na kadhalika na kadhalika. Serikali pamoja na ambazo zinaendelea, serikali haijaingia makubaliano ama commitment yoyote na mwekezaji yoyote kwa sasa. Kwa serikali haina makubaliano yoyote wala hatuna mkataba na mwekezaji yoyote katika mradi wa Bagamoyo nimeitaja, ikiwepo mradi wa bandari. Kwa hivyo taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji wa kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo sio za kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirudie hiyo kwa maelezo ambayo nimeyatoa. Taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji wa kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo sio za kweli. Na mwisho, kutokana na umuhimu, uzito na ukubwa wa programu ya hii eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo, umma utajulishwa kikamilifu katika kila hatua ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo naomba kuwasilisha na kushukuru sana.
Asante.